Tunaye gazeti, mimi nianze na gazeti Zaituni kwanza. Habari za asubuhi tena.
Salama Sam, naona una haraka sana, unakimbilia uchaguzi.
We uanze sasa, mimi nikupe nafasi uanze wewe.
Ha, shukran. Nina gazeti la Mwananchi Sam, lakini nina Jamvi la Habari, nina The Citizen, lakini pia gazeti la Champion kwa upande wa magazeti ya michezo pamoja na burudani.
Ndio. Ndio.
Nianze na gazeti la Mwananchi. Maalim Seif amvaa Membe adai anawachanganya wananchi kutokana na kauli yake kuwa ataibuka kidedea dakika za lala salama katika kinyang'anyiro cha uraisi. Magufuli ahidi mambo sita. Ni mambo gani? Ni katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ikisema Lissu atoa angalizo kuapisha mawakala, lakini habari nyingine ikisema katika masuala ya siasa, huyu ndiye Jakaya Kikwete wa maisha ya kawaida, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwananchi. Mke wa Dkt. Salim afariki dunia, kuzikwa kesho Dar es Salaam, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwako Sam.
Hilo ni gazeti la Mwananchi. Mimi ninalo gazeti la Nipashe, wao wanajiita Nipashe Mwanga wa Jamii.
Naam.
Nipashe wanasema NEC yasema ruksa kupiga tena kura ikikosewa. NEC wamesema ruksa kupiga tena kura ikikosewa. Mwendelezo wa habari ni ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Lakini Maalim Seif amtaka Membe kutochanganya wanachama. Maalim Seif amtaka Membe kutochanganya wanachama. Habari nyingine nasema JPM awataka Watanzania kujiepusha chuki, ubaguzi. Mwendelezo wa habari hiyo ni ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe, ndivyo ambavyo imejinadi. Lakini watiwa mbaroni madai kumchoma moto mama. Mwendelezo wa habari hiyo ni ukurasa wa 16 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mke wa Dr. Salim afariki dunia kama ambavyo umetujuza katika gazeti lililopita. Ili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Karibu.
Naam, gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo inaongoza gazeti hili Sam inasema viongozi wa dini wacharuka kila kona.
Ndio. Ndio.
Ni wa mikoa ya Simiyu, Shinyanga, Morogoro na Dar es Salaam. Wawataka wanasiasa kuacha kuwatumia wananchi kutimiza malengo yao ya kisiasa, badala yake wametakiwa kufuata taratibu za kisheria kuwasilisha madukuduku yao. Waazimia kuwahimiza waumini wao kuzingatia sheria na taratibu za uchaguzi, lakini wajipa jukumu la kuomba kwa ajili ya amani katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba 28. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Habari nyingine ikisema wapokezi Tanga usipime. Magufuli aeleza namna uchumi wa viwanda unavyoinua mkoa huo na kuahidi kuvifufua. Ukarabati reli ya kaskazini utarahisisha biashara kati ya Tanga hadi Arusha. Bomba la mafuta, bandari na uvuvi miongoni mwa vichocheo vya kiuchumi mkoani humo. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Gazeti la Majira. Majira wao wanasema viongozi wa dini wasisitiza amani kama ambavyo Zaituni umetujuza katika gazeti lililopita. Lakini Majira pia wanaandika viongozi wa dini wasisitiza amani ni katika uchaguzi mkuu, wakemea matamshi ya baadhi ya wanasiasa, wataka vijana wasitumike, wasema busara ni sehemu ya utendaji wao wa kazi, waonya wenzao. Ukurasa wa pili gazeti la ukurasa wa 7 gazeti la Majira. Lakini Magufuli afunguka kuhusu maendeleo, atoa angalizo, ni gazeti la Majira imeandika hivyo. Ofisi ya ardhi yatatua mgogoro wa miaka 20, gazeti la Majira imeandika. Lakini serikali ya CUF kujenga viwanda vya korosho, serikali ya CUF kujenga viwanda vya korosho. Lakini ACT Wazalendo yatoa msimamo wa kiti cha urais. Ili ni gazeti la Majira. Na katika habari picha, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akizungumza na wananchi wa Same mjini mkoani Kilimanjaro katika mkutano wa kampeni za CCM hapo jana. Hili ni gazeti la Majira.
Naam, Samahela, nimekamata gazeti ambalo linaandika kwa lugha ya Kimombo au lugha ya kigeni The Citizen siku ya leo ikiongozwa na habari ambayo inasema bila shaka tumeshuhudia umati wa watu wakiwa katika ile mikutano ya kampeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa gazeti hili linauliza ule umati au idadi kubwa ya watu wanaenda kwenye mikutano ya kampeni unatabiri au kuonesha viashiria mbalimbali vya mtu yule ambaye anakusanya watu kushinda katika uchaguzi huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndo habari ambayo inaongoza gazeti hili.
Ndio, ndio.
Lakini ikisema hapa siku 7 kuelekea uchaguzi, kukiwa na picha hapa za wagombea wale wa kiti cha urais.
Ndio, ndio.
Habari nyingine ikisema Maalim Seif anasema zaidi ya wapiga kura hewa 117,000 wamebainishwa, lakini taarifa hiyo imepuuzwa na ZEC. Hilo ni gazeti la The Citizen.
Ndio. Citizen. Tuangalie gazeti la Uhuru, wao wanajiita Uhuru kweli daima. Magufuli kulipaisha kiuchumi jiji la Tanga, ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru inaandika. Asema hatahakikisha serikali yake inarejesha hadhi ya mkoa huo ambao ni miongoni mwa mikoa ya mwanzo Tanzania yenye historia ya kipekee kwa maendeleo ya taifa. Gazeti la Uhuru inaandika. Lakini IGP Sirro awaonya waliojipanga kufanya vurugu Zanzibar. Umesikia hiyo?
Naam.
Mwendelezo wa habari hiyo ni ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Lakini Majaliwa ataka wananchi wawe makini kupiga kura Oktoba 28. Dr. Mwinyi kujenga hospitali ya mama na mtoto kijiji cha Uzi, gazeti linaandika. Lakini serikali yatoa bilioni 9 kukamilisha ujenzi wa nyumba za Magomeni Kota. Watoto wawili mbaroni kwa kumchoma moto mama. Ili ni gazeti la Uhuru, ndivyo ambavyo imejinadi asubuhi ya leo.
Na mimi ni kamate umalizie la Jiji kabla sijaenda katika habari za michezo.
Nimalizie na la Jiji. Gazeti la Jiji, wao wanaita la Jiji, wanajiita sauti mpya kwa Tanzania mpya. Malecela amlipua Sheponda asema dash dash. Wewe soma gazeti hili utajua kiongozi huyu amesema nini. Lakini Magufuli asema kila Mtanzania atakuwa na bima ya afya. Ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Mishahara kupanda, awaomba Watanzania wachague wagombea wa CCM. Mwendelezo wa habari hiyo ni ukurasa wa 3 gazeti la Jiji. Lakini NEC yaandikisha wapiga kura au hapo ameandikwa milioni kadhaa 29 kuendelea huko, unaweza ukasoma gazeti hili la Jiji linaandika. Lakini Majaliwa, zimebaki siku 7, tuwe makini, limeandikwa hivyo. Lakini katika habari picha, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Rais Dr. John Magufuli akizungumza na wananchi wa Korogwe katika mkutano wa kampeni za CCM uliofanyika viwanja vya chuo cha ualimu Korogwe mkoani Tanga jana. Ili ni gazeti la Jiji, ndivyo ambavyo imejinadi asubuhi ya leo.
Na kwa upande wa magazeti ya michezo pamoja na burudani, Champion, gazeti ambalo linaandika habari za michezo na burudani, habari ikisema Yanga yatua kwa kiungo Kaizer Chiefs, Kaze amtaja Carlinhos, Yanga apata dawa ya mabao, aanza kesho dhidi ya Polisi Tanzania.
Ndio.
Lakini habari nyingine ikisema Chama Kagere wawekwa kiporo Simba, nyingine ikisema Simba yaifanyia ushushushu Yanga. Habari nyingine ikisema yatumia siku 3 mfululizo, ulinzi mkali wa watatiza, yataja washambuliaji tu. Azam yaendelea kushikilia kileleni, wakati habari nyingine ikisema ni yule aliyechukua nafasi ya Kotei mwenyewe afunguka. Lakini Chris Mugalu apewa kazi maalumu kikosi cha Simba. Hilo ni gazeti la Champion kwa upande wa habari za nyumbani. Lakini kwa upande wa habari za nje nasema Mbappe aigomea PSG, na habari nyingine ikisema Cole Arteta amheshimu Alexandre Lacazette.